Yes, naiona mchoro wao uko vizuri hadi sasa hivi.
Rudia, yani unaiona nini?
Naiona Yanga ikienda robo fainali ya mchoro wao umekuwa mzuri na kwa wasiojua mpira wanaweza kazani mchoro wa leo ndio mchoro mzuri kwa Yanga,
Unatengeneza sentence
Ndiyo.
lakini kwa mimi ambaye nafuatilia mpira, mchoro wa sare dhidi ya Mazembe ugenini ndio mchoro ambao umewarudisha Yanga mchezoni. Hadi sasa hivi wana alama 4. Mpinzani ambaye wanashindana naye ni MC Alger mwenye alama 4 ambaye kesho anacheza na Al Hilal. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo atayapata yoyote MC Alger, kuna mechi ambayo MC Alger atakuja kuimalizia kwenye uwanja wa Taifa. Muda ambao anakuja kuimalizia kwenye uwanja wa Taifa, on paper anasema Yanga anaenda kushinda, atakuwa na alama 7. Kwa hiyo Yanga mtu wa kufa naye amebaki ni mmoja, yani mechi ya kusema hii ni ya Yanga imebaki mechi moja dhidi ya Al Hilal ambayo Yanga kitoka hapa anaenda kumfuata. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga mchoro wake uko vizuri na naiona Yanga ikienda robo fainali.
E bana, sawa. Huu ni muda sasa wa kwenda kumtafuta mwakilishi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Umezungumza
kwamba Yanga imekutana na timu dhaifu, sio mara ya kwanza kuisikia. Yaani kauli ya kwamba Yanga imecheza na timu dhaifu sio mara ya kwanza kuisikia.
Yanga.
Sio neno geni mjini.
Sio neno geni mjini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni moja kati ya kauli ambayo nimeamua kuipuuza. Na uhakika 100% ni timu ambayo ina yale mabadiliko kulingana na wakati. Kuna uhitaji ambao wanakuwa wakifanya kulingana na mahitaji ya wakati husika na mechi husika. In case kila timu ambayo inafungwa na Yanga ni timu dhaifu, basi kuna namna ambavyo timu nyingi ni dhaifu, pengine hata timu ambayo baadhi ya watu au asilimia kubwa ya watu wanashabikia na yenyewe itakuwa ni dhaifu kulingana na nyakati ambazo zimekuwepo, wapinzani wake wengi. Kuna namna ambavyo Young Africans ametengeneza momentum kubwa sana akiwa anahitaji mabadiliko. Kuna namna ambavyo unamuona anafanya kile kitu ambacho anakihitaji. Kuna namna ambavyo unamuona shape yake ya kutengeneza mashambulizi inakuwa bora.
Ndiyo.
TP Mazembe siwezi nikasema ni dhaifu, even though kuna namna ambavyo transformation imefanyika kubwa sana kwa upande wa ile klabu. Msimu uliopita TP Mazembe ilifika nusu fainali nakumbuka, lakini ni moja kati ya timu ambayo katikati hapa imepitia changamoto ya bani za kuto kusajili, kwa hiyo ikachukua namba kubwa ya wachezaji kuweza kuhudumu kutoka kwenye kile kikosi B au timu ya vijana.
Yeah.
Lakini at the same time unaweza ukaizungumzia kama timu ambayo imeamua sasa kubadilisha mfumo wake wa matumizi ya pesa katika usajili kuja katika kutengeneza akademi yao au kupika wachezaji wao wenyewe. Kwa hiyo unapohamia katika mfumo wa aina hiyo, usitake kuniambia unakuwa una access ya moja kwa moja wewe kwenda kubato na vilabu ambavyo vimetunisha misuli katika pesa kuweza kusajili wachezaji bora. Kuna namna ambavyo timu kama hiyo inahitaji muda kuweza kuingia katika mfumo. Kuna namna ambavyo unaiona timu inaingia katika michezo ikiwa inahitaji, yani ikiwa inatengeneza kama elimu kwa upande kwa wachezaji wao ili kuweza kufanikiwa kesho na kesho kutwa pasina kufikiria leo peke yake. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza nikaitetea TP Mazembe kwa mkumbo huo, lakini kauli ya kwamba Young Africans kila timu ambayo inaifunga ni kibonde au leo imefunga kwa sababu TP Mazembe ni kibonde, basi mimi naipinga kwa 100% kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi imeshafunga vilabu vingi licha ya kupitia changamoto za hapa katikati siku mbili tatu. Nafikiri ni kuna siku niliwahi kuongea hapa kwamba Young Africans wakati napitia changamoto pale, kuna wakati ambapo ilitokea kama break, na wakati natokea break tayari Said Ramovic alikuwa ameshachukua ile mikoba ya kuweza kukinoa kile kikosi. Ule ni muda tosha na ni muda ambao unaweza ukamsaidia timu ambayo ina ndoto kubwa kuweza kutengeneza transformation, kuweza kutengeneza mbinu mpya ambazo zinaweza zikawasaidia.
Ndiyo.
Kuna namna ambavyo kocha anachukua majukumu ya kutengeneza maelewano ya wachezaji, kuna namna ambavyo kocha anatengeneza urafiki na wachezaji wake kwa lengo la kutengeneza matokeo chanya katika timu yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeibeba Yanga mpaka sasa hivi.
Well, ubora wake umekuwa mzuri na mazuri yake yamekuwa mengi kuliko makosa ambayo anayafanya Chadrack Boka. Naweza nikamtetea eneo la fullback, mabeki wa pembeni kushoto na kulia, kimo cha Chadrack Boka ndio kitu ambacho kinamhukumu. Beki wa pembeni lazima uwe mfupi kwa sababu ya kuwa mnyumbulifu pale ambapo unapanda na pale ambapo unashuka, kwa sababu kwenye eneo la pembeni ndio sehemu ambapo unakutana na watu hatari. Utakutana na kina Mohamed Salah, wakina Tuisila Kisinda, kama unakumbuka bato yake kipindi kile na Shabalala, unakutana na watu kama wakina Elie Mpanzu, unakutana na watu kama wakina Pacome Zouzoua.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo haya maeneo ya mawinga wanapocheza mafulbaki lazima uwe na kimo ambacho kitakufanya uwe bora kwenye unyambulifu.
Ndio.
Sasa kwa Chadrack Boka unaona unyumbulifu wake kwenye kuzuia hayuko bora, lakini sasa changamoto zake ni ndogo kuliko mazuri ambayo anayafanya. Eneo la mwisho amekuwa yuko bora. Kwenye ushindi ambao Yanga ameupata mara mwisho kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, goli la kwanza analofunga Pacome Zouzoua, assist aliitoa yeye. Kuna namna ambavyo amekuwa na utulivu kwenye eneo la mwisho la timu pinzani, ndio kitu ambacho hadi sasa hivi kinamfanya yeye aanze kuliko Nickson Kibabage. Kama unakumbuka mechi ya kwanza ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Mazembe pale nyumbani, huu upande alikuwa anacheza Nickson Kibabage ndio upande ambao alikuwa anacheza Oscar Kabwit, huyu mwamba ambaye leo alikuwa na bato na fullback namba 2 Kibwana Shomari ya huku upande wa kulia akapelekwa Ibrahim Diakite, yule mwamba ambaye alikuja kusababisha penati kwenye boksi ambayo alikatwa na Chadrack Boka.
Ndio. Kibwana Shomari. Ndio.
We bato yao ilikuwa nzuri, lakini kuna namna Ibrahim Diakite alikuwa yuko bora kwa sababu Chadrack Boka ukimpigia mpira kwenye half space sio mnyumbulifu kwenye kugeuka na kwenda kumwini mshambuliaji wa timu pinzani, tofauti na huu upande ambao anaocheza nani huyu fullback namba 2 wa Yanga Kibwana Shomari ni mfupi, kwa hiyo kwenye kunyambulika na kuiwahi mipira ambayo inapigwa kwenye half space amekuwa yuko bora.
Kibwana. Kwa hiyo kumbe shida ya Chadrack Boka ni urefu wake.
Ndio height, kimo, urefu ya we angalia asilimia kubwa ya mabeki wa pembeni dunia nzima vimo vyao vinakuwa ni vifupi kwa ajili ya ule unyumburifu, lakini nje ya hapo Chadrack Boka tusimhukumu kwa vingine, ni vitu ambavyo vipo automatically, huwezi kumlaumu na wala hawezi kufundishika kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Ukishakuwa na kimo kama kile kwenye kunyambulika, kuiwini mipira ambayo inapigwa pembeni yako inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Na sheria namba 3 ya mchezaji mpira, unajua kuna amri za mchezaji mpira na kuna amri za Mungu. Amri namba 3 ya mchezaji mpira unaambiwa usiruhusu ukupite mpira unaopita karibu yako.
Ndio.
Ya miongoni mwa amri za mchezaji mpira nyingine, usiruhusu mpira udunde sio wako. Kuna amri ya kwanza inakwambia shambulia pale tu ambapo unapokonya mpira. Siku nyingine tutakuja tutaziongea amri nyingine 7 ambazo zimebaki kwa faida ya wapenzi wasikilizaji wa Bongo FM. Kwa
Kwanza kabisa tunapozungumzia eneo la kiungo tunazungumzia eneo la mzani, eneo ambalo linamhitaji mchezaji yoyote ambaye anahudumu katika hilo eneo kuweza kuwa na ufanisi, kuwa na umahiri, kuwa na creativity, lakini pia kuna mara kadhaa unaweza ukahitajika pia kuwa na nguvu ili kuweza kuzidisha ule ubora wako ambao umekuwepo nao. Kwa upande wa Young Africans wamefanikiwa kuwa na mtu kama Khalid Aucho. Mimi nafikiri sitachukua muda mrefu sana kuhitaji kumuona Khalid Aucho akifanya zaidi ya kile kitu ambacho ameshakifanya mpaka sasa hivi kuweza kumsifia au kuweza kumpa maua yake kulingana na the ambavyo anacheza. Khalid Aucho ni moja kati ya viungo bora kuwahi kutokea ndani ya ligi ya Tanzania Bara, hilo no doubt. Nafikiri kama Khalid Aucho tungepata wasawa kumuona akiwa bado ni kiungo bora, ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ardhi ya Tanzania.
Khalid Aucho ni? Ndio.
Sijasema kiungo bora, ni mmoja kati ya viungo bora.
Mbona kama unaogopa hivi? Kama kiungo bora weka wazi.
Hapana, ni moja kati ya viungo bora, yani ni miongoni mwa wale viungo bora, na mimi ni muumini mkubwa sana wa aina ya uchezaji wa Khalid Aucho. Kuna the way ambavyo ana balance ule mzani wake anapokuwa katikati, kuna namna unamuona katika matukio muhimu ya timu, kuna the way ambavyo unamuona akijisacrifice pia kwa ajili ya timu yake isiweze kudhurika kwa namna yote ile. Ni kiungo ambaye anatakiwa kusifiwa pengine hata kabla akiwa hajaondoka ndani ya Yanga. Kuna kasumba ambayo imeishi ndani ya mioyo ya watu au ndani ya wanasoka ya kwamba mtu akiondoka ndo pengo lake linaonekana, lakini kwa mimi ndani ya Yanga nafikiri sisubiri kumuona Khalid Aucho akiondoka kuweza kulisema hili. Ni mtu ambaye kama akiondoka ndani ya Yanga nafikiri kuna the ambavyo muhimili wake utakuwa umepungua. Kwa hiyo Khalid Aucho ana kitu ambacho anatakiwa kuendelea kuki-import kwa wale vijana ambao wanatakiwa au wanaotamani kuwa kama yeye. Kuna kitu ambacho Nafikiri vijana wengi ambao wanacheza nafasi kama zile wanatakiwa kujifunza kutoka kwake. Kuna namna ambavyo conversation zao zinaweza zikaleta taswira chanya kesho na kesho kutwa kuweza kuona viungo bora kama Khalid Aucho. Huwezi ukaangalia timu ambayo haina Khalid Aucho then ukashindwa kuelewa kitu ambacho kinakosekana ndani ya timu. Kuna wakati Khalid Aucho alikosekana ndani ya Yanga, nafikiri ilikuwa ni moja kati ya kelele ambazo zilitembea sana mitandaoni pamoja na vijiwe vya burudani ya michezo ya kwamba Khalid Aucho kukosekana kwake ndio sababu ya hiki ambacho kimetokea. Sidhani kama anaweza akawa ni mtu bora sana kwa 100% au siwezi nikasemea au kutumia neno perfect kwamba yeye hawezi kukosea au hawezi kufanya nini, lakini ni kitu ambacho kiko ni cha uhalisia, kiko open kwamba Khalid Aucho utamuona katika matukio muhimu ya timu, utamuona akitengeneza mashambulizi kwa zile pasi zake ambazo zimekuwa ni penetration haswa, lakini pia utamuona akitumika kupiga mipira mirefu. Nafikiri kitu ambacho ameweza kufanikiwa kwa leo, hata akisogea juu unamuona akiweza kutengeneza namba ya wale wachezaji ambao wanakuwa ni upande wa pili kuweza kuvutika kusogea upande wao, kwa sababu wanaamini uwepo wa Khalid Aucho ni moja kati ya wachezaji ambao wanatengeneza namba kubwa. Unajua unakuwa na Khalid Aucho ambaye anakuofa vitu zaidi ya kimoja ndani ya uwanja. Kwa hiyo bato yake na Zemanga Soze pamoja na Fofana katikati ya uwanja tumeiona.
Ndiyo.
Amekuwa na uwezo wa kugeuka, amekuwa na uwezo na utulivu wa kutuliza mipira pamoja na kutengeneza ule usawa ambao amekuwa nao baina yake yeye pamoja na viungo wachezeshaji wa timu ya Yanga kama Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Maelewano yao unayaona yakileta tija kwa 100%, lakini the way ambavyo anatumia mbawa zake kuweza kutengeneza uhuru wake binafsi, kuna namna ambavyo anacheza, anatumia mikono yake pamoja na nguvu zake kuweza kukuofa yeye kwamba anahitaji kufanya kitu kwa uhuru zaidi. Unamuona akitengeneza spaces ambazo zinampa yeye nafasi kufanya kitu akiwa na imani anakifanya kwa usahihi. Pasi zake na uhakika 80% hadi 90% zinaenda kwa walengwa. Kwa wakati ambapo anatumia zile back passes, basi kuna uhakika wa 100% kwamba itamfikia mlengwa na haitaleta negative impact yoyote. Lakini kwa wakati ambapo utamuona anatumia mipira mirefu, anakuwa na usahihi pia kwamba ule mpira unaenda kumfikia mlengwa na unaenda kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo Khalid Aucho tutaendelea kumpa maua yake kila panapokucha, na siku ambayo nitasikia au siku ambayo nitaona Khalid Aucho hatupo naye katika ligi ya Tanzania, sio katika timu ya Yanga, katika ligi ya Tanzania, basi mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wataumia kutokuwepo kwa mchezaji kama Khalid Aucho, kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji wengine.
Ndiyo. E bana, sawa. Kwa kifupi ni kwamba pale Khalid Aucho atakapoondoka nchini Tanzania